Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaangazia vita vya Uhud, na tuliweza kuangazia katika darsa iliyopita sahabi ambaye aliyekuwa ni mwenye kuuawa katika vita vya Badr, na alikuwa na janaba na akaoshwa na malaika. Jina lake akiitwa nani? Darsa ya mwisho kabla haji Naam, Handhala, ahsant, jazakallah khair. Kisha tukatoa kisa ya sahabi mmoja ambaye alikuwa ni kiwete, akawa pia ni mwenye kuuawa katika vita vya Uhud, akawa ni shahid, akawa julikana kama jina gani? Jamani, mimi nafundisha tu, sio? Handhala mmemjua. Huwa alikuwa akijulikana kama Amr ibn al-Jamuh, na sahabi ambaye aliyeuawa katika vita vya Badr akaingia janna, na huyu alikuwa Mwislamu only for few hours, hajawahi kuswali wala kufunga na ameingia janna. Ndo tulimalizia kisa chake, ajulikana kama Al-Usairim. Al-Usairim ni sahabi ambaye alikuja vita akatamka shahada, akaingia vita moja kwa moja akauawa, na akauawa kama shahid na akaingia janna, na hajawahi kuswali wala kufunga. Kisa chake tulitaja katika darsa iliyotangulia. Leo bado tutaangazia watu ambao waliuawa katika vita vya Uhud, kadhalika watu ambao hawakuuawa lakini waliweza kupambana kisawasawa. Katika wale ambao waliuawa katika vita vya Uhud ni Abdullah ibn Jahsh al-Mujadda' fillah. Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alihudhuria vita vya Uhud na akauawa katika vita vya Uhud, na hujulikana kama al-Mujadda'u fillah. Al-Mujadda' ni yule aliyekatwa pua na masikio. Maadui walipompata walishika pua yake wakaikata na masikio wakaikata, walipompiga kwa upanga ikawa inaning'inia, na uso wake, na kisa chake tutahitaja saizi. Huyu al-Mujadda' fillah Abdullah ibn Jahsh, kisa chake anayetueleza si mwingine ni as-sahabi al-Jalil. Huyu sahabi Saad ibn Abi Waqas asema katika vita vya Uhud, Abdullah ibn Jahsh alimwambia siku ya Uhud Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, ala ta'ti nad'u Allah, akamwambia Saad, kwa nini tusiende kando tuombe dua mimi na wewe kabla hatujaingia vita? Fakhalu fi nahiya, wakaingia katika kona peke yao wakiwa wawili. Fadaa Saad ibn Abi Waqas ambaye anaitueleza hii kisa asema, tukiwa wawili mimi ndo nikaanza kuomba, nikasema ya Rab, ewe Mola, ewe mlezi wangu, idha laqina alqaumi ghadan, kesho asubuhi tukikutana na hawa watu, falaqini rajulan shadidan ba'sa, nikutanishe na mtu ambaye ni mzito na ni mkali mwenye nguvu, nipambane naye. Fauqatilu fik, na nipambane naye kwa ajili yako mpaka nimuue. Wayuqatiluni, na yeye pia nipige. Thumma arzuqni alayhi adh-dhafr hatta aqtulahu wa akhudhu salaba, kisha unijalie nipate kumshinda nimmalize, na ile ile mali aliyokuwa naye pia nichukue. Faqama Abdullah ibn Jahsh akamwambia, wewe ushaomba? Akamwambia naam, mimi nishaomba. Thumma qala Abdullah ibn Jahsh, sasa yeye akaomba akasema, Allahumma arzuqni ghadan rajulan shadidan shadidan haruduhu shadidan ba'suhu Uqatiluhu fik, nijalie na mimi nikutane na mtu ambaye nitakayepambana naye awe ni mtu mwenye nguvu ya hali ya juu, ambaye ajua kupambana katika vita, nipigane naye. Wayuqatiluni, na anipige na mimi. Thumma ya'khudhni, kisha awe ni mwenye kunishika. Fayajda'u anfi wa udhuni, awe ni mwenye katika hali ya kupambana nikatepua na akate masikio yangu. Faidha laqituka ghada, na kesho nikikutana na wewe siku ya Kiyama, qulta, ukasema wewe Allah ukaniambia, ya Abdallah, ewe mja wangu, fima judia anfuka wa udhunuk, kwa nini nilikujalia na nikakuumba ukiwa na mwili uliokamilika, nini kilichofanya umefufuliwa na hauna pua wala masikio? Faaqul, nimwambie Allah, fika wa fi rasulik, hii pua na masikio imekatwa kwa sababu yako na mtume wako, nikipambana na maadui ambao walikuwa hawataki dini yako kuenea na maadui ambao walikuwa wakitaka kumua Mtume Muhammad, nikasimama mbele yao nikapambana nao mpaka wakanikata sikio na pua. Fayaqulu Allah, kisha niambie sadaqt. Hiyo ndo dua yake. Saad ibn Abi Waqas akasema, kanat da'watu Abdullah ibn Jahsh khairan min da'wati, dua ya Abdullah ibn Jahsh ni bora kuliko dua yangu, kwa sababu naam, laqad raaitu akhira an-nahar, nikamwona baada ya mapambano mwisho, kabla jua haijashuka, mwisho wa siku nikamwona. Wa inna udhunuhu wa anfuhu la muallaqatin fi khayt, na nikamwona pua yake nikaiona na masikio yake nikaiona yananing'inia, inakuwa imeganda kwa mwili, lakini they are hanging kwa sababu imekatwa. Maashara almuslimin, watu huomba na kuna wale ambao maombi yao huwa ni zaidi, hawataki zaidi ya dunia. Na naona ni munasaba nitoe kisa cha mtu, kisa cha masahabi na wengine watoto wa masahabi walipokutana. Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair na Mus'ab ibn Zubair na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu walikutana pia. Walikutana chini ya Kaaba, wakasema kwa nini kila mmoja asitie dua, tuitikie amin kwa pamoja. Abdullah ibn Zubair akaomba akasema, mimi namuomba Allah anijalie niwe khalifa, kiongozi wa Waislamu. Na naam, baada ya kuuawa Al-Hasan na akauawa Al-Hussein na akafa Muawiya, ikatokezea misukosuko, watu wakamchagua yeye kuwa kiongozi wa Waislamu, Abdullah ibn Zubair. Urwa ibn Zubair akasema, Abdullah ibn Zubair akasema naomba kuwa khalifa, wakaitikia amin na akapata kuwa khalifa. Urwa ibn Zubair akasema mimi namwomba Mwenyezi Mungu anijalie nipate ilmu, watu waje kwangu kutafuta ilmu. Na naam, akapata, akajulikana kama fuqaha sab'a, katika top 7 ulama wa saba wakubwa katika Madina, akawa ni mmoja wao Urwa ibn Zubair. Mus'ab ibn Zubair akaomba vitu viwili, akaomba awe governor wa al-Iraq, na akaomba Mwenyezi Mungu ajalie apate kuwaoa wanawake wawili warembo waliokuwa wakiishi zama hizo. Naye ni nani? Ni Aisha binti Talha na Sukaina binti al-Husayn. Akasema, ya Rab, naomba na mimi nipate wake hawa wawili, niwaoe kwa pamoja na niwe governor wa al-Iraq, wali al-Iraq. Wakaitikia amin na naam, na yeye pia akapata. Walikuwa wanne. Abdullah ibn Zubair aomba khilafa akapata, Urwa ibn Zubair aliomba ilmu akapata, na Mus'ab ibn Zubair aliomba kwa kiongozi wa al-Iraq Akapata na akaomba pia Mwenyezi Mungu amjalie apate wao wasichana wawili warembo waliokuwa wakiishi zama hizo, akawakusanya wote kama wake zake, Aisha binti Talha na Sukaina binti al-Hussein binti Ali ibn Abi Talib. Walikuwa wanne, ambakia nani? Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Kila mmoja alipotia dua wakamfikia Abdullah ibn Umar, na wewe omba tuitikie amin. Akasema, mimi naomba Allah nisamehe madhambi yangu siku ya Kiyama. Ulama wakasema tunatarajia kwamba Abdullah ibn Umar amepata hiyo, kwa sababu wengine wote walipata walichoomba. Na hapa Saad ibn Abi Waqas asema, mimi na Abdullah ibn Jahsh tulienda kando tukaomba dua. Mimi niliomba nipate kumuua na nichukue mali ya yule nitakayemuua katika jihad, lakini yeye aliomba pua yake ikatwe na masikio yake ili mshuhudie siku ya Kiyama. Akasema Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, kanat da'wati Abdullah ibn Jahsh khairan min da'wati, laqad ra'aytu akhira an-nahar wa inna udhunuhu wa anfahu lamu'allaqatin fi khayt. Asema nilimwona mwisho wa siku nikaona namna pua yake na masikio yake imekatwa. Maashara almuslimin, katika watu ambao waliuawa katika vita vya Uhud ni Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu. Saad ibn Rabi' kisa chake kinajulikana, mashhur. Alikuwa ni katika wafanyabiashara wakubwa waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina, na yeye akiwa ni Ansar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhajirin walipoacha mali yao wakaja Madina, akafanya muhajir moja na ansar moja wawe mandugu, washirikiane. Huyu muhajir apate support kutoka ansar aanze maisha, na yeye akachaguliwa rafiki yake ama yule atakayekuwa naye pamoja mandugu, si mwingine ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, na kisa chake ni maarufu. Saad ibn Rabi' akamwambia Abdurrahman ibn Auf, mali yangu hii hapa, chukua nusu ni yako, wake zangu hawa hapa, angalia yule atakayekupendeza zaidi nimpe talaka umuoe. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, la, Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako na Mwenyezi Mungu akubarikie familia yako, na kuomba nioneshe soko iko wapi katika mji wa Madina, mimi najua kufanya biashara. Na Abdurrahman ibn Auf ni mtu ambaye akichukua hatua yoyote ya biashara Mwenyezi Mungu humtilia baraka. Mpaka wakasema lau angefanya biashara ya mawe angepata dhahabu ndani yake. Abdurrahman ibn Auf akaenda akachukua hii akauza ile, akanunua hii akauza ile, mpaka mwisho akapata pesa. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amwona Abdurrahman ibn Auf sura zake zimebadilika zinang'ara, akamuuliza, wewe umeoa? Akamwambia, naam ya Rasulullah, nimeoa. Akamwambia, mbona hujachinja? Basi angalau chinja watu wajue kwamba umeoa. Yule ambaye aliyempatia nusu ya mali yake ama aliyetaka kumpatia nusu ya mali yake Abdurrahman ibn Auf na wake zake, akamwambia yule ambaye unampenda zaidi atakayekupendeza nitampa talaka umoe. Aliyempatia ofa hiyo Abdurrahman ibn Auf ni huyu Saad ibn Rabi' katika Ansar. Saad ibn Rabi', Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mapambano kuisha, akawa yomtafuta Saad, akauliza watu, hebu nitafutieni Saad ibn Rabi' yuko wapi? Je, yuko hai ama amekufa? Hiyo baada ya vita kuisha. Kisha akasema, in raaitahu faqri'hu minni salam, mukimwona yeyote atakayemwona Saad ibn Rabi' ampe salamu zao. Waqul lahu, na mwambie, yaqulu laka Rasulullahi kaifa tajiduk, Mtume sallallahu alayhi wasallam akuuliza vipi hali yako, emu nieleze yale ambayo niliyoahidi ya akhira, je, mumeyaona? Zaid radhiyallahu anhu akasema, nikawa mimi ndo nazunguka, faja'altu atufu baina alqatla, naangalia mwili hii nasema ah, huyu si Saad, naruka naangalia mwili mwingine naona huyu si Saad. Asema nikazunguka mpaka nikamfikia Saad ibn Rabi', nikimuona ana vidonda karibia 70, zingine ni mkuki amedungwa, zingine ni upanga amepigwa, zingine ni mishale iliyomwingia. Asema faqultu lahu, nikamwambia ya Saad, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqri'u alayka salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akupa salamu zake. Wayaqulu laka, na yakwambia akhbirni kaifa tajiduk, ataka habari zako, ataka kujua hali yako, uko katika hali gani. Qala Saad radhiyallahu anhu, akasema ala rasulillahi salam wa alayka salam, amwambia nimepokea salamu za mtume wangu, na yeye mpe salamu zangu, na juu yake iwe amani, na juu yako wewe Zaid uliokuja kunifanyia ziara, amani iwe juu yako. Waqul lahu, namwambie Mtume Muhammad, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ajiduni ajidu rihal janna, mwambie wallahi hapa nilipo napata harufu ya janna. Waqul liqaumi al-ansar, na wape salamu zangu watu wangu wa Ansar, wenyeji wa Madina. La udhra lakum, la udhra lakum inda Allah an yukhlasa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa fikum shufrun yatrif. Asema wape salamu zangu al-Ansar, waambie ya kwamba hamuna udhur, hamuna excuse mbele ya Allah ikiwa kuna shida yoyote itakayomfikia Mtume Muhammad, na nyinyi bado macho yenu yako wazi, mko hai. Madamu mko hai, kitu cha kwanza ni kumlinda Mtume Muhammad asipate shida yoyote. Na waambie watu wangu, salamu zangu ni hizo, hamuna excuse, la udhra lakum. Qala Zaid wafadat nafsuhu rahimahullah. Aliponipa hizo salamu tatu, amenisalimia mimi, akatoa salamu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambie mtume wake, mpe salamu mtume wangu na umwambie hapa nilipo unapata harufu ya janna. Na akatoa salamu ya tatu kwa watu wake Ansara, waambia ikiwa kuna kitu chochote kitakachomfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nyinyi muko hai na macho yenu yako wazi, basi mjue kwamba hamuna udhur. You give up everything for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hali kama hiyo, asema Zaid alipotoa salamu ya Ansar, asema saa hiyo hiyo roho yake ikatoka akafa. Huyu ni Saad ibn Rabi' aliyeuawa katika vita vya Uhud. Ikhwani fillah, si kila mmoja aliyekuwa katika kundi ya Waislamu aliyepigana katika vita vya Uhud anaingia janna. Kuna mmoja ajulikana kama Quzman. Huyu Quzman alihudhuria vita vya Uhud, na kila jina lake linapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innahu la min ahli an-nar. Huyu alikuja katika vita vya Uhud, lakini yeye si katika watu wa peponi, yeye ni katika watu wa motoni. Maashara almuslimin, kwa nini huyu alihudhuria vita vya Uhud, alikuwa pamoja na Waislamu, alipambana dhidi ya wasiokuwa Waislamu, akawatetea Waislamu, na juu yake ameingia motoni? Kwa nini? Hili likawatatiza masahaba, wakafanya utafiti.
Sababu mbili zikaibuka kwa nini huyu aliingia motoni, japokuwa alihudhuria vita vya Uhud. Huyu alikuja katika vita vya Uhud akawa ni mwenye kupambana. Ulama wanasema sababu masahaba waliopata ni mbili, na wanasema idha dhukira lahu, ay Mtume sallallahu alayhi wasallam akitajiwa huyu Quzman, hadithi iliyokuja katika Al-Hafidh Ibn Hajar ametaja kisa chake katika Fathul Bari, na pia Ibn Hisham ametaja kisa chake katika Sira, kitabu chake maarufu. Asema idha dhukira lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akitajiwa huyu Quzman alisema innahu la min ahli an-nar, yeye ni katika watu wa motoni. Kwa nini? Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni nia yake haikuwa nzuri, hakuenda kupigana kumtetea Allah wala mtume wake, lengo ni kutetea kabila yake isishindwe. Falamma kana yawmu Uhud qatala qitalan shadida, ilipokuja katika vita vya Uhud akapigana na kupambana mapambano ya hali ya juu. Faqatala wahdahu 8 au 7 min almushrikin, akawa ni mwenye kupigana, bali yeye peke yake aliweza kumaliza mushrikina wanane au wasaba. Wa kana dha ba'sin faathbatathu aljirah, na katika hali ya kupigana akapata jeruhi na yeye pia kuumizwa. Yaquluna lahu, masahaba wakamwambia, wallahi laqad ablaita alyawma ya Quzman faabshir. Akaambia leo umetoa juhudi kubwa, bishara kwako utapata janna. Qala bimadha ubashir, kwani umesikia mimi natafuta nini? Natafuta janna? Mimi sijapigana kutafuta janna. Fa wallahi in qataltu illa an ahsabi qaumi, mi kilichonitoa Madina kuja kupambana ni kabila yangu, watu wangu washindwa, mimi sikuja kupigana kutafuta janna. Ukabila inaangamiza. Usiwe katika wale ambao hamu yako ni kabila yako iwe juu, watu wako wawe juu. Hamu yako ni dini ya Allah iwe juu. Na maradhi haya hudhihirika sasa madamu tumetoka katika uchaguzi. Atafanya juu chini mtu kabila yake isishindwe. Na ndo haya huyu Quzman asema mimi sijatoka kutafuta janna, mimi nimetoka kwa ajili ya kabila yangu isishindwe. Akapata majeruhi. Falamma ishtadda alayhi jirahatuhu, ilipofika hali ile kidonda na jeruhi alizozipata zimekuwa ni maumivu, akhadha sahman min kinanati, akachukua mshale na ile mshale akajidunga na kujiua. Sababu ya pili, alishindwa kustahimilia maumivu akajiua yeye mwenyewe. Na hapa nataka kutoa nukta muhimu kuhusiana na mtu kujiua. Huyu amehudhuria vita vya Uhud, na katika sababu ya yeye kuingia motoni ni kwamba alipambana, na katika hali ya mapambano akapata majeruhi, akaona this is too much, akachukua akajidunga, akatoa roho yake na kujiua. Je, hukumu yake ni nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu la min ahli an-nar. Hivi sasa kumekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanaojiua. Wengine hujiua kwa sababu ya mapenzi. Kuna binti amechukua Madawa, kujiua. Kwa nini? Kwa sababu amekatazwa kumwoa kijana fulani. Mapenzi, maadamu yule ninayempenda simtaki, hakuna haja ya mimi kubakia duniani. Wengine wamejiua wakisema wanatafuta janna, wengine si mapenzi, wengine wanajiua kwa sababu ya ufahamu ya makosa katika dini. Anadanganywa, anamwambia, anaambiwa kesho ataka ule breakfast janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jifunge bom, nenda kajilepue. Sasa yule ambaye anayemwambia hivyo, kwani yeye hataki kula breakfast na Mtume? Siende akajifunge yeye akajilepue. Wengine hujiua si kwa ajili ya mapenzi au kwa ajili ya ufahamu ya kimakosa katika dini. Wengine hufanya kwa sababu ya stress, wamechoka na maisha. Wengine wanaona kwamba maadamu watoto wana shida. Kesi moja iliyotufikia, mama amekula sumu na juu yake akalisha watoto sumu kwa sababu ameshindwa kula, akasema sote tukufe kwa sababu ya dhiki ya kidunia. Wengine si kwa ajili ya riziki, wengine ni mitihani midogo midogo inayowafikia, wanaenda kuchukua juu ya mti na kujivisha vitu na kujivunja na kujiua, wakifunga shingo nguo au kitambaa wakijiua kwa sababu ya hasira, wameudhiwa, afadhali nife. Hao ambao wanaojiua hukumu yao ni nini? Sikizeni hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannam yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada. Yeyote ambaye atakayejiua akajirusha kutoka sehemu ya juu ama jabali, na wengine huenda mpaka gorofa ya juu akajirusha, faqatala nafsahu, na akajiua alipofika chini akafa, fahuwa fi nari jahannam, yuko ndani ya moto wa jahannam, yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada, yuko ndani ya moto wa jahannam na yeye yakuwa ni mwenye kurushwa kutoka sehemu ya juu mpaka chini. Akifika chini yarudishwa juu tena na kurushwa chini, akifika chini tena yapelekwa juu na kurushwa chini, khalidan, kwa muda mrefu, mukhalladan fiha abada, hata kama akiwa ni Mwislamu. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tahassa summan, man tahassa summan ay shariba, atakayekunywa sumu, faqatala nafsahu, akaua nafsi yake, fasummuhu fi yadihi, Mwenyezi Mungu atajalia hiyo sumu iwe katika mkono wake ndani ya moto wa Jahannam. Yatahassahu fi nari Jahannam, ataikuwa ni mwenye kuinywa ile sumu au kuila akiwa ndani ya moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, atadumu pale muda mrefu hata kama akiwa ni Mwislamu. Kisha akatoa mfano watatu Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman qatala nafsahu bihadidatin, na atakayejiua nafsi yake kwa kutumia chuma, ima ni bunduki au ni kisu, almurada atumie chuma. Man qatala nafsahu bihadidatin fahadidatuhu fi yadihi, na atajalia ile chuma kama ni kisu iko katika mkono wake, yaja, akiwa katika hali kama hiyo, yaja ay yajidunga na ile kisu, biha fi batni, ndani ya tumbo yake, akijidunga kwenye tumbo, fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abada.
Ni kisu ametumia, hiyo kisu atakuwa naye ndani ya moto wa Jahannam akijidunga dunga naye kwa tumbo kwa muda mrefu ndani ya moto wa Jahannam. Maashara almuslimin, si kila mmoja aliyekufa katika vita vya Uhud aliyekuwa katika mrengo ya Waislamu ataingia peponi. Huyu ataingia motoni kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anapotajiwa juu ya Quzman asema innahu la min ahli nnar, yeye ni katika watu wa motoni. Alipoenda kupigana hakupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amepigana kwa ajili ya jamaa na kabila na familia yake. Na la pili, kwa sababu ya kujiua, na yeye atakuwa yuko katika moto wa Jahannam. Kuna funzo ambayo nataka nisisitize au faida kuhusiana na mtu kusupport familia yake. Jamaa zako, familia yako, kabila yako wana haki juu yako, na kuwafanyia bidii wafanikiwe si aibu, lakini hamu yako kuwa ni kwamba familia yako iwe juu, sawaa njia iwe ni ya halali ama ni ya haramu, hujali, then hapo uko na shida. Lakini kule kutaka familia yako mazuri na kuwasaidia familia yako kwa njia ambayo ni sawa na njia ambayo ni haki, hakuna shida, bali wapata thawabu mara mbili. Wapata thawabu mara ngapi? Mara mbili. Umemsaidia kwa sababu ni Mwislamu na umemsaidia kwa sababu ni qaraba. Akija mtu leo akiniambia, Sheikh, niko na zakaa hii, nipeleke wapi? Nitamwambia tafuta familia yako, mtu ambaye anahitaji, kwa sababu ni aula zaidi na thawabu mara mbili. Kazini yako, ammi yako, mtu ambaye si masulia yako kumwangalia kila siku. Kuna wale ambayo ni masulia yako kuangalia kila siku, huwezi kuwapatia zaka. Wazazi wako, mke wako, watoto wako, zaka haipiti kwao. Na ukitoa zaka kwa mtoto wako, itabidi utoe hiyo zaka tena, kwa sababu hiyo zaka haijapita. Ni kama vile uje uswali maghrib hauna udhu, tutakwambia nenda katawadhe tena uje kuswali tena, kwa sababu swala ya kwanza hamna. Lakini kule mtu kusimama na familia yake kwa haki na kwa batil, hapo utakuwa ni mwenye kuangamia. Na hii ni mmoja katika mifano ya mtu kuangamia kwa sababu ya familia yake. Familia haitusaidii mbele ya Mwenyezi Mungu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man batta'ahu amaluhu lam yusri'hu nasabuhu, yule ambaye atashindwa kuingia janna kwa sababu familia yake, atashindwa kuingia janna kwa sababu amali zake hazimfikishi, lam yusri'hu nasabu, basi kwa sababu ya familia yake hataingizwa janna. Ah, hii ni familia fulani, wewe babako ni nani? Babu yako ni nani? Kabila yako ni gani? Ingia janna. It doesn't work like that. Amali yako ni wewe peke yako. Mwenyezi Mungu asema wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum, itakapopulizwa tarumbeta hisabu ianze, hakuna mtu anaangalia kabila yake au familia yake, bali familia iliyokuwa karibu na wewe utawakimbia. Mwenyezi Mungu asema juu ya siku ya Kiyama, fala ansaba bainakum, na juu ya hiyo nasab Mwenyezi Mungu asema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi.
Allah anasema ni siku hiyo, hiyo siku ni siku ambayo mamako utamkimbia, babako utamkimbia, ndugu zako utawakimbia, mke wako utamkimbia, mume wako utamkimbia, watoto wako utawakimbia. Vipi utamkimbia mtoto wako? Vipi utamkimbia mamako na babako? Kwa sababu Allah anasema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mmoja ana la kumtosheleza. Tuepukane na maradhi haya, kwa sababu ni mlango ambayo sheitani anaingilia watu. Support familia yako kwa haki, lakini usisupport kwa batil na kwa dhulma. Tuzungumzie watu ambao walipata kuhudhuria vita vya Uhud lakini hawakuuawa. Nitataja visa vya watu watatu kwa haraka kwa sababu wakati haituruhusu. Miongoni mwa wale ambao waliohudhuria vita vya Uhud na hawakuwa walibakia, lakini waliweza kupambana. Kuna visa ya watu watano tutataja kwa haraka. Wa kwanza ni Abu Ruhm al-Ghifari, Kulthum ibn al-Husayn. Alipokuja katika vita vya Uhud na kuhudhuria katika mapambano, ikaja mshale ikaangukia katika sehemu ya koo, kuna shimo hapa hivi, hii hujulikana kama nuhr. Ile mshale ikaja ikaingia pale, akaishikilia kwa mkono, akaenda mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabasaqa alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipuliza mate pale kwa kidonda, akapona. Ni baraka ya mate ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika yale ambayo miongoni mwa watu ambao huu ni Abu Ruhm al-Ghifari, Abu Ruhm al-Ghifari, Kulthum ibn al-Husayn. Kulthum ibn al-Husayn. Faida gani tupata hapa Kulthum? Watu wengi tunajua Kulthum ni jina ya wasichana, sio? Lakini huu ni mwanamume anaitwa Kulthum. Tayib. Mwingine ni Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kurusha mshale. Katika hali ya kurusha mshale, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno ambaye hajawahi kumwambia mtu yeyote. Akamwambia, ya Saad, irmi fidaka abi wa ummi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saad, irmi, rusha hiyo mshale, fidaka abi wa ummi, niko tayari mimi nimtoe fidia mamangu na babangu kwa ajili yako Saad radhiyallahu anhu wa ardha. Maneno mazito ni Saad ndo aliambiwa. Katika watu ambao walihudhuria vita vya Uhud na wakawa ni wenye kubakia baada ya vita ni Salama ibn Abdul Asad, Abi Salama ibn Abdul Asad. Abi Salama ni sahabi ambaye aliyesilimu katika watu wa kwanza waliosilimu Makka, na mke wake ni Ummu Salama. Na huyu Ummu Salama baadaye akaja akaolewa na nani? Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni mwenye kurushiwa mshale, na katika hali kama hiyo akawa na kidonda kwa muda mwezi mzima, yowekewa dawa akitibiwa, akapona radhiyallahu anhu wa ardha. Katika watu ambao waliohudhuria vita vya Uhud na akawa ni mwenye kubakia wala hakuuawa, akaishi muda mrefu, akaishi miaka 30 baada ya vita vya Uhud, lakini ilikuwa ni muujiza yale aliyompata, si mwingine ni Rafi' ibn Khadij. Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja ikiwa yeye kuna damu ya mwagika katika kifua chake. Kifua hapa sehemu chini ya katika kifua chake hapa hivi, hii nyama iliyokuwa sehemu ya maziwa ya mwanamme. Ilipoingia ile mkuki au mshale, alipodungwa na ile mshale ikawa imebakia ndani na mti yote na chuma imeingia ndani. Akaja akasema, ya Rasulullah, inzi' as-sahm, ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuomba uitoe hii mkuki au hii mshale iliyoingia ndani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rafi', ya Rafi', in shi'ta naza'tu as-sahm al-qutba wal-qutbati jami'an, ukitaka nitaitoa hiyo mshale pamoja na chuma yake, ile arrow blade chuma, ukitaka zote mbili nitazitoa. Wa in shi'ta naza'tu as-sahm wa taraktu al-qutba, na ukitaka nitaitoa hii sehemu ya juu chuma ibakie ndani, na ikibakia ndani, washahidtu laka yawma alqiyama kaannaka shahid, na nitakuwa shahidi siku ya kiyama kwamba hii alama ilitokezea siku ya Uhud, na hiyo chuma ibakie ndani. Rafi akasema, ya Rasulullah, bal inza'i sahm wada'i alqutba, itoe ile sehemu ya juu na ile chuma, ile arrow, ile blade ibakie ndani, wacha ibakie ndani. Washhad li yawm alqiyama, na unishuhudie siku ya kiyama anni shahid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitoa ile chuma ikabakia ndani na ikapona kidonda juu yake, na akakaa kwa muda mrefu mpaka katika khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah. Akaishi miaka 30 baada hapo, na ile chuma bado imebakia wapi? Katika kifua chake. Katika wale ambao waliohudhuria vita vya Uhud na walikuwa ni wenye kubakia baada ya vita vya Uhud ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu wa ardhah. Talha siku ya Uhud alipambana na akawa ni mwenye kupigana, na akawa yeye ndo yuko mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali mshale inaporushwa, Makuraish walipokuwa akirusha mshale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiweka mkono wake, akiweka mkono wake mpaka mkono wake ikakuwa paralyzed. Yote kwa ajili ya nani? Kwa kumchunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulama wanasema amma Talha ibn Ubaidillah faqad abla radiyallahu anhu bala'an 'azima yawma Uhud wa waqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam binafsi, akaeka mara mwili, akiona mshale inarushwa mamkuki, aja kusimama pale imgongee isimfikie nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattaqa anhu an-nablu biyadihi hatta shullat, na akawa ni mwenye kupeana mkono wake, ikirushwa akiweka mkono wake, anaona nyingine inakuja, anapiga kwa mkono wake mpaka mkono ikakuwa paralyzed. Radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Saad radhiyallahu anhu, afwan, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amemtaja kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nafsahu wa minhum man yantadhir. Mwenyezi Mungu akasema faminhum man qada nahbahu, afwan, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Man qada nahbahu ni kina nani hawa? Mwenyezi Mungu asema minal mu'minin, miongoni wa waumini, rijal, kuna wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, wamekuwa wakweli katika ahadi waliongea na Mwenyezi Mungu. Faminhum man qada nahbahu, na miongoni mwao ni wale ambao qada nahbahu. Qada nahbahu ni wale ambao wamekuwa tayari, wamesema mimi niko tayari kutoa nafsi yangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ngoja tu mauti, na mauti nifikie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ni kina nani hao? Ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi, masahaba walitaka kujua ni kina nani. Alikuja Arabi mmoja, na Maarab ni wale ambao walikuwa wakiishi katika sehemu nje ya Madina. Wakasema salhu amman qadha nahbahu man hu, Ni nani huyu qadha nahbahu? Anakusudiwa nani? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na huyu Arabi, ni nani huyu qadha nahbahu? Mtume hakumjibu. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Talha ibn Ubaidillah akamwita yule mbedui akasema, aina sail amman qadha nahbahu, nani alikuwa akiuliza juu ya qadha nahbahu, wale ambao wametoa nafsi yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambao wanangoja mauti na watapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka mauti wafikie. Nani alikuwa akiuliza juu yao? Yule Arabi akasema, ana ya Rasulullah. Kisha akapoint kwa Talha ibn Ubaidillah akasema, hadha mimman qadha nahbahu, radiyallahu anhu wa arda. Imepokea katika Jami' at-Tirmidhi. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo yaliyotokezea katika vita vya Uhud ni kwamba sahabi aljalil Hamza ibn Abdul Muttalib aliuawa pamoja na Mus'ab ibn Umair. Insha Allah wakati hauturuhusu, tutaangazia katika darsa ya kesho kisa ya Hamza, kisa cha Hamza na kisa cha Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Kumalizia, kuna sahabi mmoja hatujaambiwa jina lake. Katika vita vya Uhud, Jabir ibn Abdullah atueleza kama ilivyopokewa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, asema qala rajulun lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, araaita in qutilta fa aina ana. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, ikiwa mimi nitauawa leo katika vita vya Uhud, mwisho wangu itakuwa ni wapi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, fil janna, akamwambia utaenda janna. Na alikuwa kila tende. Faalqa tamarat fi yadihi thumma qatala hatta qutil, na alikuwa kila tende akasema janna ningojea huko na mimi nakula tende hapa za kidunia. Akarusha ile tende akaenda akapigana mpaka akauawa, akaingia janna. Maashara almuslimin, mambo ni mingi, lakini tutaangazia kesho insha Allah kumalizia katika sehemu kabla sehemu ya mwisho. Kuna darsa nyingi tunapata katika vita vya Uhud, lakini tutaangazia kifo cha Hamza ibn Abdul Muttalib na pia Mus'ab ibn Umair pamoja na wengine. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.